Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ikhwata al-akarim, يقول سيدنا عمر بن عبد العزيز: أتيت القبور فناديتها، فأين المعظم والمحتقر، وأين المذل بسلطانه، وأين المزكي إذا ما افتخر؟ تساووا جميعا فما مخبر، وماتوا جميعا ومات الخبر. فتغدو تروح وتغدو بنات الثرى، فتمحو محاسن تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك فيما مضى معتبر. Maneno haya ni maneno mazito aliokuwa anayazungumza Al-Khalifatu Al-Khamis alayhi ridwanullahi ta'ala wa rahimahullah. Maneno haya yametosha kwamba ni mawaidha mazito makubwa ambayo yanahitaji katika kila nafsi ya mu'min awe nayo, katika kila moyo wa mu'min awe nayo, liya'lama haqiqata dunya, ili apate kuelewa uhalisia wa hii dunia ambayo tunaishi. Ad-dunya kama akhbara anha al-Imamu Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, awwaluha bukaun, akhiruha anaun, awsatuha anaun, wa akhiruha. Dunia mwanzo wake ni kilio, katikati yake ni shida na tabu, wa akhiruha fanaun, na mwisho wake ni kutoweka katika hii dunia. Darun ni nyumba, liman la dara lahu, kwa yule ambaye hana nyumba. Malun ni mali, liman la mala lahu. Walaha yajma'u man la aqla lahu, wa biha yaftakhiru man la yaqina lahu. Dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidharau, akaidogosha, akatupa uhalisia wake, akasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udah ma saqa minha kafiran sharbata ma. Bwana Mtume anasema lau hii dunia ingekuwa ina thamani sawa sawa na ubawa wa mbu, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri katika hii dunia hata tone la maji. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, dunia ni saa moja tu, dunia ni wakati mdogo tu. Linalothibitisha hilo, wataulizwa siku ya Kiyama makafiri, kam labithtum, mmekaa muda gani katika hiyo dunia? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watamwambia Mwenyezi Mungu tumekaa siku moja tu au nusu siku katika hiyo dunia. Umri wote walioruzukiwa, time yote waliospend katika hii dunia, wanaiona ni saa moja tu. Allah anasema kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, siku akikiona kiyama watafikiri hawakukaa katika hii dunia isipokuwa mchana mmoja tu au jioni moja. Dunia ndivyo ilivyo. Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, siku kikisimama kiyama wataapa watu waovu, watasema wallahi hatukukaa katika dunia, ilikuwa ni saa moja tu. Mtu kaishi miaka 100, miaka 80, miaka 120, miaka 60, 70, lakini anasema wallahi ilikuwa saa moja tu. Hii ndo hali ya dunia na uhakika wake. Huyu khalifa alitembelea katika makaburi. Muarikhuna wanasema haya maneno ni yake, inawezekana ni yake, lakini pia ulama walikuwa na tabia ya kutamathal, yani ya kuyazungumza maneno ambayo wanayahifadhi, kama tulivyoona katika abiati nyingi za Imamu Shafi'i zikinasibishwa naye, wengine wakizinasibisha kwa Imamu Ali.
Na inaonekana alikuwa akitamathal baadhi ya abiyati za Imamu Ali karramallahu wajhahu. Almuhimu ni faida inayopatikana katika maneno haya. Alipokwenda kuyatembelea makaburi, na Mtume anatuambia kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum almaut, mimi nilikuwa nimewakataza musende makaburini kuzuruzuru, lakini sasa hivi nimewapa ruksa hiyo, nendeni mkazuru makaburi kwa sababu yanawakumbusha watu kifo. Moja miongoni mwa hikma za Mtume kutuamrisha tukazuru makaburi ni tukumbuke kwamba kanu kama kuntum wasatakunu kama kanu, ni kukumbuka kwamba hawa waliolala hapa chini walikuwa kama sisi. Plani zilizokuwa katika vichwa vyetu walikuwa nazo na wao, pengine na zaidi ya hizo. Uwezo walikuwa nao, mafahari, majigambo, ambition, tumuhat walikuwa nazo, lakini hatimaye wamelala hapa, pengine hawaku achieve hata goals zao walizokuwa ziko katika akili zao. Plani zao zote walizokuwa wakipiga zote zimekwisha, wamekuja kulala hapa. Ndio maana tukifika pale tunawaamkia, assalamu alaikum dara qaumin minal mu'minina wal mu'minat nasalullaha lana wa lakumul afiya antum salafuna, nyinyi mmeshatangulia, lakini sisi tuko bil athar, tunakuja huko huko mlikokwenda nyinyi, na sisi tunaelekea huko huko. Siku moja tutakuja kutana tu huko huko. Nyinyi mmetangulia tu, lakini sisi tuko kwenye queue hiyo, na kesho, kesho kutwa hatujui ni sasa ni sasa hivi, tutakutana tu. Unakwenda unapata mawaidha baligha ya kufahamu kwamba hawa walikuwa kama sisi, lakini nasi tutakuwa kama wao. Alipofika katika makaburi yale akasema haya maneno. Wakati anafika anawaita fulani fulani fulani, anasema nao, lakini watakujibu nini? Wamelala usingizi ambao hakuna kuamka mpaka siku ya Kiyama. Anasema mmoja miongoni mwa watu waliopewa hikma, anasema andaa kwa ajili ya kujipa raha mwenyewe katika mustakbali unaokuja. Na kujipa raha mwenyewe ni kuandaa hivyo vitu kama alivyosema Yahya ibn Muadh, an tatruka ad-dunya qabla an tatrukaka wa tabniya daraka qabla an tadkhulaha wa turdiya rabbaka qabla an talqah. Alafu sahau mambo ya uvivu uvivu, fa innal mayyita sayanamu fil qabri naumatan subhuha yawm al-qiyamah, sayanamu naumatan subhuha yaum alqiyama. Atalala mtu katika kaburi, kupambauka kwake ni siku baragumu litakapopulizwa. Sasa kama unaona wewe unapenda penda sana kulala, kuna kilalo kirefu katika kaburi. Ataitu alqubura fanadaituha, kaburi haya. Saidna Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaha alikuwa akisema ma raaitu mandharan illa walqabru kana afdha'u min, sijawahi kuona pahala popote panapotisha kama kaburini. Walikuwa wanasema katika baadhi ya yaliyopokewa kwamba kana idha waqafa amama alqabri baka bukaan mariran hatta btallat lihyatuhu. Uthman ibn Affan alikuwa akisimama katika kaburi, alikuwa analia sana mpaka ndevu zinaroa. Fasuil, akaulizwa, tudhkaru aljannatu amamak wa tudhkaru an-naru amamak wala naraka tabki mithla bukaika hadhi mithla bukaika hadha. Sema linatajwa pepo, linatajwa moto, hatukuoni kulia kama unavolia hivi, lakini ukisimama katika kaburi unalia, machozi yanaroama katika ndevu zako zinaroama machozi. Masiru dafin fi hadha, kuna siri gani hapo? Uthman akawaambia, lianni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manzilin min manazili alakhira wa akhiru darin min duri dunya, akhiru manzilin min manazili dunya. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kaburi ni nyumba ya mwanzo katika nyumba unazoelekea huko akhera, na ni nyumba ya mwisho miongoni mwa nyumba unazohamahama hapa duniani.
Hapa utahamia nyumba zote, lakini nyumba yako ya mwisho ni kaburi. Utahama mitaa yote, kimitaa wako wa mwisho ni kaburini. Utakwenda maskani zote, lakini pahala pako utakapo kwenda kutulia, na haijulikani utatulia kwa muda gani, ni katika kaburi. Kaburi linakusubiri. Wanasema wenyewe yunadi bilisani alhal, inamnadia kwa ulimi wa hali, naambia ibn Adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wewe upo sasa, umekuja hapa. Kunta tamshi ala batni, kunta tamshi ala dhahri, walyawma tanamu fi batni, ulikuwa unatembea juu ya mgongo wangu, sasa hivi umo ndani ya tumbo langu. Hivi ni mambo ambavyo Omar ibn Abdul Aziz alikwenda kuzungumza katika viwanja vya makaburi, mahala panapotisha. Uthman ibn Affan anasema ni awwalu manzilin, kwa mujibu wa kauli ya Mtume, ni mahala kwa kwanza kabisa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapohamia, unapoingia akhira. Wa akhiru darin wa akhiru manzilin min manazili al-akhira, na ni nyumba ya mwisho katika nyumba min manazili dunia, katika nyumba za dunia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno hayo, yeyote atakayeokoka na shimo la kaburi, yeyote atakayewepesishiwa mambo pale kaburini, yanayokuja baada ya hapo ni mepesi zaidi. Na yule atakayeona uzito wa mambo pale kaburini, basi yanayokuja baadaye ni mazito zaidi kuliko ya pale kaburini. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hali kama hizi za makaburini. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi zetu ni raudhatun min riyadhil janna wala yaj'alha hufratan min hufari niran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.